Asante sana mamangu. Kwanza kabisa naomba nikuombe msamaha mamangu. Sikutaka haya yajitokeze kwenye familia yako. Sikudhani kama kumpenda Amanda ingekuwa dhambi katika familia hii. Kwani nilijikita katika dhana ya mapenzi na upofu. Na ndio maana sikutaka kuangalia huku wala kule. Na pia sikuwa natambua kama Amanda ni mke mtarajiwa wa mtu mwingine. Hivyo naomba nikuahidi, kuanzia sasa nitakaa mbali naye na wala sitamsumbua tena.
Yaani nilikuwa najiuliza kila mara ni kwa nini Amanda anakupenda. Leo nimepata majibu yaliyo sahihi. Wewe ni kijana mzuri sana, mwenye busara, hekima. Ila mwanangu, amini, ipo siku utatua kwenye kiota kitakachokupa stara. Na nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe mke mwema mwenye weredi kama wako.
Samahani na kwaheri.
Uamuzi uliochukua ni mzuri sana, kwa sababu itakuwa moja mafanikio katika maisha yako.
Mafanikio au huzuni?
Najua huzuni utakaopata ni huzuni wa muda mchache sana, ila kwa baadaye utafurahi mwenyewe.
Sidhani kama huu ni wakati sahihi wa kuzungumzia swala hili kwa sasa. Acha twende gengeni tukafungue.
Mama! Mama! Amanda! Amanda! Amanda!
Na hiki chakula?
Dada nilikuwa nikimletea chakula anakirudisha kama kilivyo.
Kwa nini ukusema? Kwa nini ukusema? Amanda!
Amanda, kulikoni usiku wote huu?
Lexi, kwa hiyo unataka kuniambia haujui kabisa mimi kwa nini niko hapa, si ndio? Au unataka kusema kwamba umeshanisahau?
Usijali, nitafanya hivyo mama. Na tafadhali nakuomba usilie.
John, samahani sana kwa yote ambayo nimekufanyia.
Usijali Amanda. Kilicho bora kwangu kukuona ukiwa mzima na mwenye furaha na si vinginevyo.
Nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Ila kuna kitu nilikuwa nahitaji nikuombe kama hutojali. John, nilikuwa naomba unitoe out leo kama hutojali.
Lakini ningesubiri mpaka afya yako tengamae, alafu tufanye hivyo.
No baby, nataka kutoka out leo, nakuomba. Please.
Basi sawa, tafanya hivyo.
Nafurahi kusikia hivyo.
Naona upepo unakaribisha sana, au kwa sababu umeona sura ngeni
Nahisi itakuwa ni hivyo. Nahisi hapa sehemu ni pazuri sana.
sana. Pia upepo umetulia, pana amani. Nimepapenda sana, nahisi kama nipo Arusha. Nakupenda sana Amanda. Amanda, Amanda, vipi?
Samahani John, tunaweza kuondoka hapa?
Wewe ndio unataka tuje hapa?
John, samahani sana kwa hicho ambacho naenda kukuambia. Sijui nianzie wapi ili nikwambie. Kusema kweli nampenda sana Alex. I love you Alex so much. I'm crazy for him. Yaani najikuta siwezi kukaa bila kutaja jina lake au kumfikiria. Tafadhali sana John, naomba tuondoke hapa, turudi zetu Arusha.
Nyinyi mnafuata nini hapa?
Sorry, nitakupigia. Amanda, naomba ukakae pale. Ndugu zangu, mimi ndo niwaiteni hapa. Najua Amanda ni mke wangu mtarajiwa, lakini moyo wa Amanda umejaa na huzuni tele.
Kwa nini?
Nilijaribu kuwatenganisha kimwili, nimefanikiwa. Mioyo na nafsi zao zinaishi pamoja. Alex na Amanda ni ndege ufananao na kuruka pamoja pia.
Haiwezekani John.
Tito, mimi ndo mwenye maamuzi. Najua nampenda sana Amanda, lakini sina budi. Amanda, Alex, nakuomba sana umpende Amanda kwa sababu ni kila kitu kwangu.